Nitumia dakika zangu kesho tutakapokuja kwenye kipindi hiki cha shule Sabato itakuwa kitakuwa kipindi cha mwisho na kuona
Kuhubiri katika mikutano hii ya mtaa wa Mbezi, na leo nipo na mhutubu mkuu wa mikutano hii.
Utumishi wangu kwa Bwana, sijawahi kuhudumu katika kambi kubwa la namna hii, sijawahi kuona uwezo wa Mungu katika jinsi ya pekee kama namna hii, na watu wengi wa kipato cha juu na pamoja mbele za Bwana.
jinsi ya kufanya, na kwa sababu hiyo Sabato kuna kile tunachoita vikosi vya shule Sabato.
Nimetetemeka na ninamshukuru Mungu katika namna ya pekee sana.
Amina. Pastor, tunajua kwamba umetembea katika makambi mengi, umezunguka katika makambi mbalimbali.
Nilikuwa nataka niongelee faida za vikosi vya shule Sabato.
Je, katika makambi haya ya Mbezi umeona utofauti gani na makambi mengine ambayo umeshapita tayari huko nyuma?
Faida za vikosi vya shule Sabato ni kwamba kupitia vikosi vya shule Sabato tunavumbua au tunagundua karama za watu ili tuwajibike kufanya kazi.
Tofauti kubwa nimeona katika uwepo wa Mungu na ushirikiano katikati ya sisi wahudumu wakuu watatu, Pastor Lugoye, Pastor Michael na mimi.
Tunapokuwa tukijadiliana pamoja pale, unaanza kupata uelewa juu ya wale wanadarasa wako, alafu unaanza kuwatia moyo ili baadaye kwa kuwagundua hivyo waweze kufaa katika kazi ya Baba.
Actually tunachokuwa tumeandaa, unakuta mwenzako ameanza kukitanguliza kukileta mbele ya kutano kabla hata wewe hujaleta. Ndipo roho zetu zinavyodunda kwa furaha na kuona kwamba roho mmoja anatuunganisha sisi sote watatu kufikisha ujumbe mmoja wa uamsho kwa watu wa Mungu.
Kwa mfano, nilipofika Yombo, kuna kijana alikuwepo ni mkuu wa huduma.
Hicho kimekuwa ni cha pekee sana.
Nikamwangalia anavyofanya kwenye bidii, nikakumbuka nilivyokuwa mkuu wa huduma, nikachukua umri wake kanisani, nikaangalia, nikamwambia,
Amina. Pastor, sasa unatuambiaje kwa mpenzi mtazamaji ambaye anasikiliza hapa na anatamani sana afike katika makambi haya ya mtaa wa Mbezi? Unamwambiaje mpenzi mtazamaji wa Rehoboth?
Leo ni siku ya Jumatano, tumekwenda nusu ya safari ya makambi haya.
rafiki yangu, wewe unafaa kuwa mchungaji.
Ujaposikia mambo haya, karibu njoo, karibu njoo.
Unaonaje tukipitisha kwenye baraza kwamba conference ikufikirie kwa kazi hii?
Wengine waliitwa asubuhi, wengine mchana, wengine jioni, wote walipata baraka zao. So far watu wengi wameponywa mioyo yao kupatiwa amani, wameona utukufu wa neema ya Mungu ambao zamani walikuwa hawajaona.
Akasema, unaona nini kwangu? Akasema, ninaona mambo mengi. Huwa nakaa na kutazama unavyofanya vitu kwenye baraza la huduma, nikija tukikaa kwenye baraza la kanisa, unavyochangia vitu vinavyokwenda, unavyoelezea, ninaguswa kwamba Mungu anatamani akutumie zaidi.
Kwa hiyo hujachelewa. Katika siku chache zilizobaki kuelekea Sabato ambayo itakuwa ni kilele cha furaha katika sherehe hii, karibu katika namna pekee sana.
Amina. Je, Pastor, ukitoka katika makambi ya mtaa wa Mbezi unaelekea katika makambi mengine wapi, au unarudi kule katika mtaa wako ambapo umetokea?
Baadaye alikubali, sasa ni mmoja wa wachungaji
Ninapotoka katika makambi haya naenda kwenye mtaa mwingine wa Tabata.
Sasa mwingine ni mzee wa kanisa, lakini pia ni msaidizi wa mchungaji, ndio alikuwa ameharibika.
Kitu kingine ambacho nisahau kusema kwamba mafundisho ya ndoa safari hii yamefanywa katika namna ya pekee.
Unapoingia pale unamuona, unamwambia, unadhani ukiitwa kwa kazi hii huwezi kuitika? Asema nitaitika.
Tumetumia dodoso, watu wamejazwa na wamejua matatizo yao halisi, na tumekuwa tukijadili matatizo hayo halisi.
Na ndio nikamwambia jinsi unavyofanya vitu inaonekana Mungu anataka kukutumia zaidi. Nashukuru naye sasa ni mchungaji.
Siku ya Sabato tunachukua viapo upya na kupata certificate na kujikabidhi mbele za Bwana.
Na kuna wengine wawili nimeongea nao wamenikubalia, nao tunawaombea kwa Bwana waje waishi katika utumishi.
Jambo hili litaenda pia kufanyika Tabata, na alika watu wajiandae Tabata, maana Mungu amenia mema kwa ajili yetu.
Yaani mnapokaa nao, unaongea nao, unaondoa wivu.
Sawa Pastor, basi kama kuna watu ambao wanataka kukutana na wewe, utawaambia kwamba unatoka mtaa gani, lakini pia utatoa labda na mawasiliano yako ya simu ili kwamba hata wakitaka kukupata ili nao waweze kufikia.
Ondoa wivu kabisa, yaani unakuwa huru kabisa. Alafu Yesu anakuonyesha yale ambayo yaliyomo mioyoni mwao na huo utumishi ulivyo. Jambo jingine, kuleta ushirikiano ndani ya kanisa na uwajibikaji, kutembeleana na kutiana shime.
Okay, mimi ni mhadhiri wa University of Arusha. Nina mafunzo katika elimu ya kichungaji na pia elimu, lakini pia mimi ni mtafiti.
Yaani kupitia vikosi vya shule Sabato, washiriki wanatembeleana, washiriki wanaombeana, washiriki wanatiana moyo katika safari ya kwenda wapi?
Unaweza kusearch jina langu katika Google, andika tu Dr.
Mbinguni. Katika kutembeleana, angalizo lipo.
Muneja, utapata habari zangu pale, na ndiyo maana nimeamua kutumia hekima na ujuzi wa utafiti nilionao kuboresha ndoa za watu wa Mungu.
Hatuwatembelei watu kwenda kuwachunguza wana nini. Kwa nini kanisa kutembeleana kumekuwa tabu? Maana kanisa la Sabato ndilo kanisa lenye mfumo wa kutembeleana tangu lilipoanza.
Maana mafundisho ya ndoa mara nyingi yanakusudiwa tu kupitia uzoefu uzoefu, sio mambo yaliyoibuliwa katika utafiti yakachambuliwa kiutafiti.
Hata hizi nani mnazoona Wakatoliki wameanzisha hizi wanaita ni jumuiya, wamestudy kutoka kwenu.
Kwa hiyo ukinitafuta tutasaidiana kupeleka injili ya Bwana katika jinsi hiyo, lakini pia kama unahitaji msaada wa utafiti waweza kuwasiliana nami kupitia taarifa zangu ambazo zimo katika Google, au unaweza kuwasiliana nami kupitia namba hii 0742 402 383.
Mimi ninao marafiki kwenye mapadri, huwa naongea nao, wameniambia tumestudy kutoka kwenu jinsi mnavyo perform vizuri, inabidi mjifeli sehemu fulani. Nilikuwa namsimulia pasta wangu, anamwambia waliniambia mimi niko feli, na kweli kuchunguza ndo hapo tumefeli sasa. Na hapo kwa kweli hata mimi naona panatuangusha sana, panatuangusha sana.
Nasaidia watu katika viwango mbalimbali, katika elimu ya PhD, elimu ya masters, hata elimu ya BA na kusaidia.
Sasa wao wamefaulu hapo, wamejua namna ya kupadhibiti, maana wamegundua ndo panawafanya Waadventista hawakai pamoja, hawafanyi vitu kwa pamoja kama walivyokusudia kupitia hiyo vyama.
Lakini pia ninaombea watu, napatia ushauri na saa katika mambo ya ndoa bila malipo.
Wao wameanzisha jumuiya. Kwa hiyo nikamwambia kwenye jumuiya ya Wakatoliki kama huendi kwenye ibada usifa au mnanikatalia?
Lakini Pastor, kuna swali moja muhimu sana nimesahau kukuuliza kwamba mapokezi ya mtaa huu umeyaonaje? Jinsi walivyokupokea siku ya Jumamosi, uliyaonaje yale mapokezi walivyokupokea katika mtaa wa Mbezi?
Yaani mmepigwa na ndio mtazikwa.
Mapokezi kwa kweli yalikuwa ni ya pekee, ilinifanya nirushe picha kuelekea mbinguni ambapo tutatembea kwa malango yale 12 tukiwa tumebeba vinanda vya dhahabu, tukiwa tumevikwa taji za dhahabu, lakini Yesu ndio tutaenda kumpatia pini, tutamcrown kama mfalme wa wafalme.
Ndio zogo, yaani unajua Wakatoliki na uhakika hapa atakuja tu. Na uhakika huko ni kupinda huko. Lakini nenda kule kwa Wakatoliki uone kama ukialikwa kwenye jumuiya, akishasema tu kiongozi wa jumuiya kwamba huyu wa hali maji yanaondoka. Hata nyinyi mna bahati.
Kwa hiyo haya mapokezi yalikuwa ni ya pekee, na naona ni haya tu ni kama maandalizi kwa ajili ya kambi la mbinguni ambapo tutamarch kwenda kumcrown Yesu kama mfalme wa wafalme.
Tunakuja tu kwenye ibada, tunaendesha ibada, tunaenda. Nenda ukaone Mkatoliki uone ukifa lazima tutoe hela ili aje padri. Na kiwango chake, kuna kiwango cha padri, kuna kiwango cha shemasi, kuna kiwango cha katekista kwenye majimbo.
Amina. Pastor, swali langu la mwisho hili kwamba unajisikiaje kufanya kazi na wachungaji wenzio Pastor Lugoye, Pastor Michael na Pastor Mahima katika mtaa huu wa Mbezi?
Na mmeambiwa upewe ile hela za aje kuivika, hizo sio wajibu. Ila nyinyi kwa sababu mmepinda kidogo, basi najua paroko atakuja, maana anamtumikia nani?
Kama nilivyotangulia kusema awali, nimefurahi sana. Wachungaji hao wenzangu ni wachungaji ambao ni watu wa maombi, wamekutana na Mungu katika hali ya uhalisi.
Kuvika. Hamji hamji, ukiwaambia muwahi kule shambani hamji, ukiwaambia msalimie hamji.
Ukisikia Pastor Michael anavyoomba, maneno yake yanakuwa kama yamedondozewa asali ndani yake.
Lakini Wakatoliki ambao akifa anatoa na hela ya kuzikia, wakuta wanaenda kwenye ibada, wako hivi, wamama vijana wako hivi, na hapo anawahi, lakini anawahi kusimama nje, sio kukaa kwenye kiti, anasimama nje, lakini waliopinda na wakute barabarani, utafikiri haendi kanisani.
Ukisikia mchungaji Lugoye anavyokuwa akifundisha kupitia mifano, huwezi kugushi, ni roho tu anaoongoza wachungaji hawa. Nimebarikiwa kwa sababu hawa watu kweli ni watu wa Mungu na roho wa Mungu, wameniambukiza na mimi najisikia kubarikiwa sana.
Amina. Basi Pastor, uzidi kubarikiwa na Mungu akubariki sana.
Yule kwa alianza
Amen.
Amina. Mungu akubariki sana Pastor.
Barikiwe.
Amina.
anatembea kana kwamba haendi kwa Mungu.
Basi mpenzi mtazamaji wa Epo Gospel TV, bado tunaendelea na mahojiano na wachungaji mbalimbali katika mtaa huu wa Mbezi, lakini usisahau kusubscribe hapo chini katika TV yetu ya online Epo Gospel TV ili kwamba usiweze kupitwa na matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa mtaa wa Mbezi.
Kwa hiyo jumuiya zetu zile zimekufa, zilikuwa kuwa Sabato kwa sababu mlikuwa mkienda kanisani kwa ukiangalia makosa yalivyokaa ya kutoka huko njiani pale twende nyumbani na kuvaa koti tu hapo makocha na kazi.
Fuatana nami, usisahau kututembelea katika televisheni yetu hii nzuri ya Epo Gospel TV. Mungu na apate kukubariki sana.
Ndio maneno yenu sasa njiani. Sababu kwa maneno hayo yanazunguka.